Habari na karibu kwenye Swahili Steps. Mimi naitwa Mwalimu Zita. Nitakuwa na kuhabarisha kuhusu mambo mbalimbali kuhusu Tanzania, na sitaongea lugha ya Kiingereza, nitatumia Kiswahili kwa sababu nataka ujifunze Kiswahili na pia nataka uelimike. Hivyo basi, ngoja tuanze na mada ya leo. Leo tutaongelea kuhusu kusafiri Tanzania. Tanzania kuna usafiri aina nyingi, aina mbalimbali. Kuna basi, kuna Uber, kuna gari, kuna treni, kuna ndege. Kuna aina nyingi mbalimbali za kusafiri. Ila leo nitaongelea usafiri wa basi. Mabasi pia yapo aina mbili. Kuna mabasi kama daladala na mabasi makubwa ambayo yanaenda mkoani. Mabasi ya daladala au ICE yenyewe huwa hufanya safari zao ndani ya mikoa au unaweza kusema ndani ya mji. Kwa mfano kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Nitatolea mfano labda kama upo Arusha, unaweza kusema kutoka Kijenge kwenda Moshono, au kama uko Mbeya unaweza kusema kutoka Mwanjelwa kwenda Sokomatola, ndio. Kwa hiyo hizo ni daladala, lakini mimi nitaongelea zaidi mabasi makubwa yanayoenda mkoani. Kwa mfano ukitoka Arusha kwenda Mbeya. Kwa nini nimechagua mada ya mabasi? Kwa sababu mabasi ndo usafiri mkubwa ambao Watanzania wengi wanatumia, kwa sababu ni gharama nafuu na pia upatikanaji wake ni rahisi. Hivyo watu wameshazoea, wanatumia sana mabasi kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, kutoka vijijini kwenda mjini, kutoka mjini kwenda vijijini, kwa sababu mabasi ndo tumeyajua toka enzi na enzi hizo. Sasa je, mabasi ya Tanzania yana utaratibu gani? Mabasi ya Tanzania yana utaratibu huu. Kwanza kabisa inabidi ukate tiketi yako. Ni vizuri kabisa ukiweza kukata tiketi siku mbili tatu kabla au siku moja kabla, inawezekana. Unaweza pia kupiga simu kwenye, kama unajua basi unalotaka kusafiria, unaweza kupiga simu ukawaambia, jamani, naomba ahadi, naomba uniwekee tiketi, uniwekee siti, nitakuja kulipia tiketi yangu kesho asubuhi. Kama kondakta anakujua au kama unamjua dereva au kama kuna mtu yote ambaye unamjua, wanaweza kukuwekea hiyo siti yako wasiiuze. Lakini uhakika wa kuto kuiuza ni mdogo endapo kama labda basi halijajaa, alafu kuna mtu anakuja na keshi taslimu, yupo nayo hapo hapo keshi, anataka kulipa. Yaani watu wa mabasi wako radhi wauze wapate hiyo keshi saa hiyo kuliko kukuwekea wewe siti yako. Kwa hiyo hiyo pia hauna uhakika. Ila kama unamjua mtu na wewe ni mwaminifu na umeshawahi kusafiri na hilo basi, wanaweza wakakufikiria, wakawa waaminifu, wakakutunzia siti yako. Hivyo basi kukata tiketi, ukataji wa tiketi ukiwa unaenda kwa kondakta utamuuliza kwamba ni basi gani, na lazima ujue jina la basi unalotaka kukata. Kwa mfano kama unataka kukata na Panda Express, lazima ujue ni Panda Express. Lazima ujue ni lini safari yako ni ya lini, tarehe gani. Lazima ujue ni watu wangapi wanataka kusafiri. Kama ni wewe na rafiki yako au wewe peke yako, mtu mmoja, lazima ujue, kwa sababu bei ya tiketi italingana na watu wanaotaka kusafiri. Lakini kutoka labda sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine huwa inakuwa ni bei hiyo hiyo. Kwa mfano kama siti moja bei moja. Kwa hiyo mkiwa wawili inamaanisha bei itaongezeka kwa sababu mko wawili, tiketi mbili. Mara nyingi hamna discount au tuseme bei nafuu, hamna. Huwa bei zinawekwa kwenye tangazo na ofisi nyingi sasa hivi hata stendi ukienda unakuta kwamba kuna bei za mabasi za abiria, yani nauli ni shilingi ngapi unapoenda. Kwa mfano kutoka Mbeya mpaka Arusha ni 56,000 kwa mtu mmoja kwa siti moja. Kwa hiyo huwa unajua. Na mabasi mara nyingi huondoka asubuhi na mapema. Zinaanza safari zao saa 12. Mabasi mengi Tanzania yanaanza saa 12. Na kama niko sahihi ni kwamba sheria hairuhusu mabasi kusafiri usiku, kwa hiyo inabidi ikifika usiku, nadhani kama labda ni saa 2 au saa 3, huwa mabasi inabidi yalale sehemu eneo lilipofikia, alafu iendelee na safari asubuhi. Ya, kwa sababu ya usalama, usalama wa abiria, usalama wa watu. Hivyo basi, ukishapanda basi lazima ujue kwamba safari yetu itakuwa labda ni masaa 8 au masaa 10. Alafu lazima ujue kwamba katikati ya basi kutakuwa na break ya lunch au ya breakfast, inategemea umepanda basi la saa ngapi. Na ukishajua kwamba kuna break ya lunch, lazima ujue ni saa ngapi mtakula chakula cha mchana. Kama ni dakika 10, dakika 15, dakika 30, lazima uelewe hilo, kwa sababu madereva wa basi wakikwambia saa 12 asubuhi ndo basi linaondoka, Wanatii hiyo sheria sana, yaani wana keep time tuseme. Saa 12 ni saa 12. Na lunch ikiwa ni dakika 10, dakika 10. Dakika 10 zikishafika, basi huanza huwasha engine na inaweza kuondoka, we ukabaki bado unaendelea kula au unarandaranda tu unatembea. Kwa hiyo hiyo lazima ujue, unaweza ukaachwa na basi endapo umeshuka unaenda kununua chakula alafu unarudi kwenye basi. Lazima ujue hilo. Pia ukishaingia kwenye basi utakuwa unakaa na mwenzako, kama usafiri na marafiki zako unaojua, utakuwa unaongea na Mtanzania mwenzako. Jitambulishe, mwambie wewe ni nani, umetoka wapi, unaweza kupiga naye story, hamna shida. Watanzania ni wakarimu sana na ni marafiki na wanapenda sana kuongea na kujuana. Kwa hiyo ni vizuri endapo ukimjua uleka naye pembeni, itakuwa ni rahisi kwako hata kama basi nataka kuondoka, mwenzako jirani yako anaweza kumwambia dereva au kondakta, jamani bado fulani alishuka, bado hajarudi na mizigo yake bado ipo kwenye siti. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba kujitambulisha na kujenga urafiki wa hayo masaa 8 ambayo mtakuwa mmekaa wote inaweza kukusaidia au ina faida gani kwa hapo baadaye. Hivyo basi, naomba niishie hapo kwa leo, lakini nataka niwafundishe maneno machache. Ukiwa unaenda kukata tiketi wakati wa kusafiri, lazima ujue bei gani. Bei gani inamaanisha how much au shilingi ngapi. Tanzania tunatumia T shillings, shilingi ngapi. Lazima ujue nauli. Ukiweza inabidi udadisi nauli mapema, ujue ni shilingi ngapi ili ujue bei kwamba haujadhulumiwa au hujaambiwa bei ya uongo. Kwa hiyo lazima ujue bei mapema. Ikiweza waulize marafiki zako kwamba basi lipi ni zuri na ni shilingi ngapi. Lazima ujue lini, when, lini unasafiri. Lazima ujue wangapi, amount, how many people, wangapi wanasafiri. Utaulizwa na conductor wangapi wanasafiri ili aweze kukata ticket. Lazima ujue saa ngapi, basi linaondoka saa ngapi, lazima ujue hilo. Ndio. Kwa hiyo hayo ni maneno machache ambayo unaweza kujua, ambayo yanaweza kukusaidia wewe kwenye kukata ticket kwenye safari yako ukiwa Tanzania. Nikushukuru, uwe nami tena kwenye kipindi kijacho hapa Swahili Steps. Asante na usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu. Kwa heri.